Awali, Naibu wa Rais William Ruto ametoa ahadi chungu nzima kwa wenyeji wa Tharaka Nithi alipozuru kaunti hiyo leo asubuhi. Wenyeji wa Tharaka Nithi wamepata fursa ya kushauriana naye Ruto, wakimweleza mambo ambayo wangependa ashughulikie kuboresha maisha yao ikiwa atafaulu kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mashauriano hayo yamefanyika kwenye kikao cha kujadili masuala ya uchumi, kikao ambacho ameongoza Ruto katika eneo la Kanjoki, eneo bunge la Chuka Igambang'ombe.
Wakulima wengi wa majani chai hapa mlima wa Mount Kenya, hasa Tharaka Nithi, hutegemea kilimo ya majani chai na ni wale wakulima wadogo wadogo. Our main challenges ni mambo, ikiwezekana, badala ya kutafutiwa fertilizer kutoka nchi za nje, tujengee kiwanda ya fertilizer hapa nchini Kenya ili itatusaidia kupunguza gharama. Kwa ile kilo moja ya majani chai tunavuna tunalipwa na shilingi 21, na ukienda kununua hiyo hiyo kilo moja unauziwa 250. Tuondelee hawa brokers ili mkulima aweze kufaidika.
Ruto ametumia fursa hiyo kuwahakikishia wenyeji wa Tharaka Nithi kwamba wakimchagua kuwa rais, atazingatia mapendekezo aliyotoa hasa kuhusu namna ya kuboresha mapato yanayotokana na kilimo.
Tutakuwa na mjadala kuhusu bei ya production na ile tunauza. Lazima kuwe na balance mzuri, mkulima asihangaike alafu watu wengine wanafaidika. Broker mwenye hajapanda, hajalima, hajaweka fertilizer, hajachuna, hajapeleka kwa kibanda, anapata pesa nyingi kuliko huyu mtu amehangaika. Kama mko na chai ya kutosha, tutawasaidia kuwa na factory ingine Chuka.
Pata chanjo dhidi ya COVID-19, ujikinge na virusi vya korona. Chanjo hii ni salama. Radio Citizen.